إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله مع المتقين، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. يقول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. عباد الله، موضوعنا اليوم الصبر على طاعة الله. فالصبر كما يقول العلماء حبس النفس على طاعة الله واجتناب معاصيه وعدم التسخط على قضاء الله وقدره. وبهذا يعرف أن الصبر في الشرع على ثلاثة أقسام: الصبر على طاعة الله بامتثال الأوامر التي كلفنا بها. الثاني الصبر على أقدار الله المؤلمة، الصبر على أقدار الله المؤلمة، والصبر على واجتناب المعصية. والصبر من الدين بمنزلة الرأس من الجسد، فلا إيمانا لمن لا صبر له. والصبر خير عطاء وأفضل رزق. قال صلى الله عليه وسلم: ومن يتصبر يصبره الله، وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. متفق عليه. عباد الله، nawahusia vile vile nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuogope Allah kwa kutekeleza amri zake, na vile vile tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujiepusha yale ambayo Allah ametukataza. Tunapenda kuzungumzia leo kuhusu as-sabru, subra, lakini hasatan as-sabru ala ta'ati Allah, kusubiri juu ya ibada au taa au kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maulama wametafsiri sabru, wanasema kuzuia nafsi juu ya ibada na kujiepusha maasiya, na vile vile kujizuia na kukasirika na mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia. Kwa hiyo tunaambiwa subra inagawanyika mara tatu. As-sabru ala ta'ati llahi bimtithali al-awamir, kusubiri juu ya ibada ya taa kwa kufata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, as-sabru ala ijtinabi ma'siyati llahi azza wa jalla, kusubiri kwa kuepuka maasiya. Kuepuka maasiya lazima inahitaji subra, hasatan katika yale maasiya mtu ambaye anafaidika ndani. Tuchukue mfano, mtu anauza mihadarati, anapata mamilioni ya pesa, kuacha inataka subra ya hali ya juu. Vile vile ya tatu, sabru ala aqdari llahi almu'lima, kusubiri katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitihani na misukosuko ambayo inampata mwanadamu. Kwa hiyo tunaambiwa katika dini subra ni kama mfano wa mwili katika kichwa. Kwa hiyo mtu ambaye hana kichwa hana mwili, kwamba bila ya kichwa huwezi ishi, ndio subra. Na vile vile mtu hana imani, yule mtu ambaye hatakuwa na subra. Vile vile tunaambia as-sabru khairu ata'in wa afdalu rizqin, subra ni kipawa kizuri kabisa na riziki iliyo bora. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika muhimu wa subra, anatuambia man yatasabbaru yusabbiruhu Allah, yoyote yule ambaye atajilazimisha kushikamana na subra, Allah pia atampa subra zaidi.
Kisha akatwambia wama u'tiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabr, hakuna mtu atapewa jambo ambalo ni bora zaidi na ni zuri zaidi na ni pana zaidi kuliko kupewa subra. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo nimesema nazungumzia subra ya kuhusu ibada, ibada peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza vipi kuhusu subra na ibada? Hii ibada ambayo twafanya yahitaji subra. Subra ikikosekana, watu watafanya ibada kama wanavyotaka wao wenyewe. Tunaangalia katika suratu Maryam, sura ya 19 aya 65. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia jalla jalalu, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Sura ya 19 aya 65. Allah kwanza anajitukuza mwenyewe, anasema rabbus samawati wal ardi, yeye Allah ndio Mola msimamizi mlezi wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati yake. Kama ushajua kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Allah na vilivyomo kati yake, basi fa'budhu, ni amri hiyo, muabudu. Si kumwabudu peke yake, wastabir liibadatihi, na uwe na subra kubwa kabisa katika ibada yake. Kuna sabr wa istibar. Huyu anasema wastabir liibadatihi, Allah anatuambia uwe na subra mzito katika ibada. Hal ta'lamu lahu samia, je, unafikiria Allah subhanahu wa ta'ala ana mshirika, ana somo? Samia kama vile somo, labda wewe unaitwa Muhammad, mwingine anaitwa Muhammad, utasema huyu ni somo yangu. Kwa hiyo Allah hana somo. Hal ta'lamu lahu samia. Kwa hiyo ukiangalia muradi ya hiyo aya, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yeye ndio msimamizi na muumbaji wa mbingu na ardhi, vilivyomo ndani yake vyote vyake. Basi kama ni hivyo, fa'buduhu, muabudu, wastabir liibadatihi, uwe na subra katika ibada yake. Hal ta'lamu lahu samia, je, unafikiria Allah anamshirika? Kwa hiyo inatuambia kumbe hii kufanya ibada, ndugu zangu Waislamu, inataka subra. Bila subra ndiyo utakuta ndani ya Ramadhani misikiti inajaa, kwa sababu shetani kafungwa ndani ya Ramadhani. Ikiisha tena watu wamewacha kuswali kwa sababu wamekosa subra. Wamepata subra ya siku 30 peke yake, ya 29, baada ya pale subra imeenda, shetani imechukua subra yao. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Baqara aya 153, anatuambia ayu alladhina amanu sta'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'as sabirin, enyi mlioamini takeni msaada kusubiri na kuswali, Allah yupo pamoja na wenye kufanya nini? Kusubiri. Kwa hiyo vitu viwili vinamsaidia sana Muislamu katika maisha. Kwanza kuwa na subra na kufanya nini? Na kuswali. Kusubiri na kufanya nini? Kuswali ndio inakufaa katika maisha ya Muislamu. Anasema vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Baqara tena aya 45 anatuambia wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, enyi mlioamini subirini na kuswali, hakika hilo ni jambo kubwa isipokuwa kwa wale wacha al-khashi'in, ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wananyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumeokozewa katika hizo aya, tufanye nini? Tuwe na subra katika ibada, tuwe na subra katika ibada. Ya mwisho katika sura Taha, sura ya 20 aya 132, Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi vile vile, waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah anamwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi, waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako kuswali na wewe mwenyewe subiri juu hiyo swala. Lao ingesema amru ahlaka bisalati peke yake, ingekuwa kwamba mimi naweza kuamrisha watoto wangu wakaswali, mimi mwenyewe nibaki nyumbani.
Lakini anaambia wa'muru ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako kuswali na wewe uwe na subra juu ya swala. Kisha anasema la nas'aluka rizqa, sisi hatukuombi wewe riziki. Naona hatukuombi riziki. Nahnu narzuquka, sisi tunakupa wewe riziki. Wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema, mwisho mzuri kwa wale watu ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini amesema wal aqibatu littaqwa? Kwa sababu taqwa na katika kitu ambacho kinafanya mtu adumu katika ibada. Taqwa ndio sababu ya kukubaliwa ibada. Allah anatuambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah subhanahu wa ta'ala anakubalia wale wacha Mungu. Takwa ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu, na ndio mmoja katika maulama au tabi'in kina Umar bin Abdul Aziz amesema, alikitafsiri takwa yeye anasema at-taqwa laysa bikathratu siyam fi an-nahar wala al-qiyam bil-layli walakin at-taqwa huwa tarku al-muharramat. Taqwa si wingi wa kuswali, labda kufunga mchana kwa wingi unaswali, lakini muhimu takwa ni kuacha maasiya. Kwa nini wakasema vile kuacha maasiya? Kwa sababu maasiya ndio sababu ya kufanya mtu kutodumu katika ibada. Maasiya na anasa na starehe zinafanya mtu asidumu katika ibada. Angalia kama aya mfano ambayo imeharamishiwa pombe, Allah alipozungumza innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salat fahal antum muntahun. Iliposhuka aya ya mwisho ya kuharamisha ulevi na uraibu, Allah anatuambia hakika ya pombe, kamari, viapo vya kishirikina yote rijsun min amali shaitan, ni uchafu katika kazi ya shaitani. Kisha akasema fajitanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni na ulevi na kamari ili muweze kufaulu. Kisha Allah akaeleza sasa sababu ni nini ya kukataza. Innama yuridu shaitan an yuqa bainakum al'adawata walbaghdha fil khamri wal maisir. Shaitani kazi yake anataka kuwawekea nyinyi uadui, uadui na chuki kupitia pombe na kamari, kupitia ulevi na kamari. Tena si hiyo tu, anataka wayasuddakum an dhikrillahi, anataka kuwazuieni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wa ani salat, kuwazuia pia na kufanya nini? Na kuswali. Fahal antum muntahun, je, mmekomeka? Mmekatazika? Na ndio maana vigumu mkute mtu ambaye amedumu katika uraibu, ima mugoka au ulevi au bangi, adumu katika swala, kwa sababu shetani tayari amemzuia kupitia na hivyo vitu vibaya. Amemzuia kutoswali kupitia na ulevi, amemzuia kutoswali kupitia na mihadarati. Ndio akasema hafal antum muntahun, je, nyinyi mmekomeka? Kwa ndugu zangu Waislamu, ndio huyu shekhe akatwambia ataqwa manake tarkul muharramat, kwamba wewe ukiwa na mambo mawili baada ya kubali la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, wewe tayari una takwa, usitafute jambo la tatu. Jambo la kwanza, almuwadhabata ala taati llah, kudumu katika ibada na taa. Ukiweza, mashallah, tayari huo ni mwanzo wa takwa. Ya pili, dalili ya kuonyesha una takwa, alibtiad anil muharramat, kujiepusha na mambo ya haramu. Kila jambo la haramu umejitoa ndani. Nakumbuka kuna wakati nilimsikia musician mmoja, sasa ni mzee Muamerika, anaitwa Loon. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia takwa siku ile alisilimu. Anasema siku aliyopiga shahada kusema ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, siku alikubali Uislamu, siku hiyo hiyo ndio aliwacha ulevi, siku hiyo hiyo aliwacha music, siku hiyo hiyo aliwacha dating, siku hiyo aliwacha kamari, kila kitu kibaya alistopisha mara moja siku alipokubali shahada.
Kubali ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ina maana huyu bwana aliposilimu tu Allah akamjalia takwa, kwa sababu tarkul muharramat, kwa sababu haya mambo ya haramu ndio sababu inatufanya sisi tusidumu katika ibada. Kwa nini mchana wa Ramadhani watu wanaabudu sana? Kwa sababu shetani amefungwa, hauwezi kula, huwezi kuvuta sigara, huwezi kuvuta bangi. Kwa hiyo mashallah unapata ule ucha Mungu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika mambo ya haramu, ndugu zangu Waislamu, ndio mambo yanatuzuia katika ibada. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, subra juu ya ibada ni muhimu sana. Subra juu ya ibada ni jambo muhimu sana. Subra juu ya ibada ni jambo muhimu sana katika maisha. Na jambo lolote lile, ndugu zangu Waislamu, nahitaji subra. Hata mtu ambaye anatafuta maisha, anatafuta pesa, anafanya mazoezi, anasoma university. Kuna mtu tu amepata ilmu bure bure, lazima amesubiri, amefanya subra. Anataka kuwa daktari, lazima asome, afanye subra ndio awe daktari. Businessman, kuna watu wana mchana namna hiyo anatoa mali yake karibu 1 hour 2 hours, anapanga tu jioni hivyo hivyo, lakini ana subra. Kwa hiyo hata ibada, ndugu zangu Waislamu, inahitaji subra. Na ndio Rasul akatuambia, wama u'tiya ahadun ataan khairun awsa min as-sabr, hakuna jambo ambalo bora zaidi katika maisha ya Muislamu isipokuwa kuwa na subra. Na hasa sala ya jamaa, ndugu zangu, inahitaji subra. Hii sala ya jamaa Allah subhanahu wa ta'ala imeileta kwa malengo yake. Malengo ya kwanza, silatum baina al-abdi wa rabbih, ni mawasiliano baina ya mtu na Mola wake. Saa yote unamwambia Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio tunakuabudu. Useme iyyaka aabudu, wewe peke yako nakuabudu. Sisi sote, sio wewe peke yako unaabudu, kila Muislamu anaabudu. Wa iyyaka nasta'in, kwako wewe tunataka msaada. Mawasiliano. Kisha kuna ile social benefit katika swala ya jamaa, kwamba faida ya kijamii. Mashallah, msikitini tunaonana, tunakuja sisi dawa hapa, kuna kundi la tablighi hapa, kuna watu hapa, siku nyingine tutaonana Nairobi, tutaonana Nakuru, tutaonana wapi? Tulionana Majengo, mashallah, tushajuana. Hata kama nimepotea au nina njaa siku hiyo, mashallah, tunasaidiana, tunajuana kupitia nini? Sala. Wewe unaje hapa msikitini mtu unaswali naye swala tano, usikie yuko admitted hospitali, lazima utashtuka, utasema mgonjwa, tutaenda kumtembelea inshallah, tumsaidie na nini, anahitaji nini? Lakini usikie jamaa mlevi kule, japo Muislamu swala yenyewe haji. Leo kuja msikitini, jamani, kuna ndugu yetu Muislamu kule haji msikitini, lakini ataka achangiwe, yuko hospitali. Utasema tutaenda kununua sukuma au nimchangie mtu ambaye mwenyewe hana habari na Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii swala ya jamaa ni swala ambayo inaleta undugu baina yetu, inaleta umoja baina yetu. Hata kama una chuki na mtu, ukisema asalamu alaikum wa rahmatullahi, umemwona mtu mwingine asalamu alaikum wa rahmatullah, ile chuki inafanya nini? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa akiona masahaba wake kukiwajua kupitia swala. Mara nyingine anauliza aina fulani fulani yuko wapi? Anaambiwa ni mgonjwa. Allahu akbar. Kwa hiyo hii ibada si bure tu, inatupa sisi mahaba na mapenzi. Mahaba na mapenzi. Hata mimi niko juu ya member hapa, najua kama Allah ametupa uhai, kuna watu nitakutana nao mahali. Sheikh, unatukumbuka? Tulikutana Majengo pale Masjid Quba. Oh, mashaallah. Inasaidia sana. Haita inatusaidia mambo mengi, hata financial crisis inasaidia. Tusikue hapa sisi tumeswali Ijumaa watu 500, napiga tu mfano, kuwe na tatizo la shilingi 10,000, hilo tatizo limetatuka kwa sababu kila mtu atachanga, mwenye shilingi 10, mwenye shilingi 50, 20, nini, mara moja zitapatikana. Lakini sasa tumeswali watu wakubwa 30 hapa na tatizo la 10,000, wewe unatarajia hata 1500 itatoka hapo? Kutoka ni vigumu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila tukiswali kwa wingi ni faida sisi kwetu sisi. Alhamdulillah, tumeona kuna project hapa hii, leo kama watu watashirikiana, hiyo project mara moja itakuwa imeisha mara moja, na bado msikiti ndio utafanya nini? Utanufaika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, subra juu ya ibada ni kitu muhimu sana. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam mpaka anatoka duniani Aliwahusia masahaba, aliwahusia Waislamu wasubiri katika ibada. Anasema as-sala as-sala wama malakat aymanukum. Jamani, nawahusieni msubiri juu ya swala, juu ya swala, juu ya swala, na kuwafanyia wema wale ambao wako chini yenu. Sasa ikiwa kauli ya mwisho Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla ya la ilaha illa Allah, ile neno lake ya mwisho anawahusia watu wadumu katika ibada, hii ni kitu cha kucheza kweli? Angalia umuhimu wa swala. Tunaambiwa anna hayata almuslim baina aladhani was-sala, maisha ya Muislamu ni baina ya muadhini na kuswali. Kwa nini? Mtoto wa Kiislamu akizaliwa anatakikana afanywe nini? Aadhiniwe. Allahu akbar, Allahu akbar, asikie maneno ya Mungu kwanza. Na ndio maana madaktari wamethibitisha mtoto akizaliwa kwanza anaanza kusikia kabla ya kuona. Anaanza kufanya nini? Kusikia. Na kufikisha ndio baadaye anakuja kufanya nini? Na ndio hata katika Qur'an anasema ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida. Allah aliwajalia kwanza masikio kusikia na kuona. Na ndio maana unamuadhinia kwa sababu mtoto anasikia. Haya, mtu ataishi, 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 Muislamu ataishi, imefikia siku sasa ya kufa. Anafanya nini? Anaswaliwa. Na kabla tuswali swala ya faradhi tunaadhini, kisha tunafanya nini? Tunaswali. Ndio tunaambiwa anna hayata almuslim baina aladhan was-sala. Maisha ya Muislamu baina ya muadhini na kuswali. Sasa wewe udharau swala, wewe utakuwa Muislamu aina gani? Naona swala ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Na ndio maana Qur'ani inatuambia waamuru ahlaka bis-sala, waamrishe watu wako kuswali, kwa sababu swala ni muhimu. Haya, mtu akifa anaswaliwa, watu hawafungi, hawatoi sadaka, hawanini, wanamswalia huyu mtu. Ndio last respect ya Muislamu ni kufanya nini? Kuswaliwa. Kitu ambacho ni muhimu utakiwacha kweli? Na ndio maana wasioswali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea adhabu kali. Wameshindwa kusubiri juu ya swala, anasema ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakum nut'imu miskin. Watu wataulizwa, jamani, watu malaika wanaosimamia moto watauliza watu wakiingia motoni, jamani, kuna Waislamu pia wataingia motoni, a'udhu billahi min dhalika. Wataulizwa kwa nini mmeingia motoni? Watasema lam nakum minal musallin, ai sisi ilikuwa hatuswali bwana, tuangoje tu Ramadhani tupigiane na mikeka huyo. Tena Ramadhani mara nyingine inajaa magharibi peke yake, watu wanajua kufungua muadhini, alafu hao kuna grupu hizi mbili, kuna wengine wanaswali Ramadhani mzima, kuna wengine magharibi tu, akimaliza magharibi ashafunga kazi. Wataulizwa, walikuwa sisi hatuswali. Ndugu zangu Waislamu, subra juu ya ibada ni muhimu sana. Wallahi Mwenyezi Mungu akujalia subra juu ya ibada imekupenda. Na hii ni dalili ya mwisho mwema, kuwa subra juu ya ibada. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum risail mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu Allah azza wa jalla ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo matatu tukishikamana nayo kama society, inshallah itapatikana islah, itapatikana correction katika maisha yetu. Mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu, at-tadhkir, kukumbushana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kumbushaneni, ukumbusho unafaa waumini. Muumini ni yule tayari shakubali ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ama yule kafir hakumbushwi, anapewa da'wa. Na ndio maana maulama wakatuambia huu umma unagawanyika mara mbili, ummatu ad-da'wa, ummatu al-ijaba. Umma ambao unapewa da'wa na umma umekubali. Umma umekubali la ilaha illa Allah, humpi da'wa, sasa unamkumbusha. Yule hajakubali la ilaha illa Allah ndio unamuelezea ajue la ilaha illa Allah ni nini, awe Muislamu. Kwa hiyo Uislamu kukumbushana ni muhimu sana. Umekuja leo msikitini Ijumaa, kabla utoke shule zimefungwa, kuna watoto, kuna wajukuu, kuna mke, wanawake pia wanafaa waje Ijumaa. Wanaona jamani, jamani, haya leo Ijumaa, haya kila mtu aswali, kila mtu aoge, weke haya haya haya. Unakumbusha watu, kwa sababu ukumbusho unaambiwa ni kama advertisement.
Chukue mimi, sisi nafikiri hapa msikitini sote kabla tuzaliwe Coca-Cola ilikuwako. Kampuni ya Coca-Cola, sio na miaka 100 ni kitu ya zamani. Lakini bado utaona advertisement kwa TV. Kwa sababu gani? Watu waone, kumbe Coca-Cola bwana. Kila mtu anajua Coca-Cola ipo. Sasa ile kukumbusha tunaambiwa ni kama advertisement ya dini. Jamani, umetoka msikitini fajiri, una wasichana, mmeamka, mmeswali. Ndugu zangu Waislamu, kukumbushana ni very important. Haya mambo yote yanafanya vijana wetu wanapotea kwa sababu watu hawakumbushani. Waweza kuta katika nyumba boma babu tu ndo anaswali, nyanya pia naye mara moja moja tu. Sasa wajukuu wataswali, watoto wataswali, itakuwa vigumu. Kwa hiyo ndugu zangu, kukumbushana muhimu. Mimi mwenyewe hapa kwa familia yangu nakumbushwa na nakumbusha mimi. Kumeadhiniwa, nimechelewa kutoka, naamshwa, swala, oh, kumbe huyo. Nikija watu wamelala, mmeswali. Nikitoka ndani ya nyumba watoto wangu wananiambia baba usahau dua ya safari. Wallahi. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Nawakumbusha na wao wanafanya nini? Wananikumbusha. Kwa hiyo kukumbushana, lao tutatumia hii fursa kukumbushana. Hii umma mashallah utapata salaha. Ehe. Na ya pili kukumbusha mtu individual. Najua vijana labda tunasema mitaa imeharibika, lakini katika walioharibika sio wote walioharibika sana. Kuna ule ameharibika kidogo, unajua za kumfanyia ikramu, kamuita kazungumza, kwa nini ndugu yangu uswali? Fanya bidii kwanza kwanza hata kama Ijumaa, kisha polepole polepole. Lakini ukienda kwa maskani watu wavevu unawakumbusha, wanaona unawapotezea tu time, wengine za kukutukana. Lakini ukidili na mmoja mmoja pia ni rahisi. Hata Rasul sallallahu alaihi wasallam dawa yake alianza kudili na watu mmoja mmoja. Ya pili katika mambo ambayo yanatunufaisha katika salahatul mujtama, al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kuamrishana mema na kukataza na mabaya katika njia ya hikma, bil mau'izat hasana. Unaona eh? Na ndio maana katika kukataza munkar Rasul sallallahu alaihi wasallam tuambia nini? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Muona munkar ya kusema autoe, anasema yughayyiru, augeuze ule munkar, augeuze, aubadilishe. Yani mtu anafanya jambo baya, mpe lingine badali zuri. Mimi nikitembea siku moja, kijana mmoja nilikutana naye akaniambia, Shekhe, mimi nina matatizo. Kwa nini? Nimetafuna mugoka kwa miaka 12. Sasa nisipotafuna tafuna huu mdomo naona umechoka sana. Nikamuuliza, Ramadhani unafungaje? Akasema, sasa Ramadhani siku mzima natafuna, mchana nikimaliza fajiri ndio nalala tena mpaka saa 10. Nikamwambia, hiyo kazi rahisi. Mdomo sio kutafuna. Nunua pakiti ya njugu ya shilingi 50. Kwa hiyo mdomo ukiona nini unatupa njugu moja unatafuna. Tupa ndugu, basi hivyo hivyo itakuwa ni sababu ya kuacha huo mgoka. Sasa nimembadilishia kitu, lakini namwambia bwana wewe wacha. Na isha zoea kutafuna, sasa atafanyaje? Si atarudia mgoka. Kwa hiyo tunaambiwa taghyir, kwamba unabadilisha. Wallahi katika maisha niliona mzungu wa kusilimu, alisoma dini, mzee sijui kama yuko hai, alimkuta mtoto yatima amevaa fulana nyeupe imeandikwa picha ya Bob Marley ni kubwa kabisa. Mzungu akaona nikimwambia mtoto hii haifai, atanambia sawa, ataendelea kuvaa. Alienda akamnunulia fulana mzuri kabisa ambaye ina picha very expensive, Adidas. Akamwambia baina hii niloshika na hii, hii ndo nataka, vua hii. Akampa ile fulana akavaa. Kuvaa akamwambia, si umeona umependeza? Yes. Akamwambia sasa hii kwa nini mimi nimeichukua hii? Hii ni haramu, ina picha. Na huyu ni mtu alikuwa anafanya machafu kadhaa kadhaa kadhaa. Muislamu hafai. Utavaa siku? Sema siwezi vaa. Sasa amekimbia karudi, lakini angemwambia hii haifai peke yake hivyo hivyo, huyu mtoto angeona huyu mzee kichwa chake hakifai. Sasa nataka mimi nitembee uchi. Kwa hiyo taghyiri al-munkar ni muhimu. Yule mtu ambaye amebobea katika mambo mabaya, tutafanya vipi tumbadilishie jambo zuri? Unakuta mama anauza mugoka, mfungulie biashara kama anajua kupika, ya kuuza bajia, ya kuuza chakula, ya kuuza supu, ya kuuza nini, ndio tumefanya nini? Taghyiri al-munkar. Kwa hiyo kuamrishana mema na kukataza mabaya. Unaona ndugu zangu Waislamu, hii ni katika mambo ambayo yanaleta islahi katika mujtamaa, kukumbushana, kuamrishana mema na kukataza. Ya tatu, ad-da'watu ila Allah, kufanya dawa kwa wasiokuwa Waislamu. Dawa ni muhimu sana, hasa individual. Na jirani yako unafanya naye kazi, mwambie ushawahi kusoma Uislamu, ushaeleza, unamtafutia shekha, muelezee Uislamu ni nini. Niliwahi kumuona zamani Nairobi muhindi mmoja mzee, alikuwa akienda mahali akikuta wengi Wajaluo, anatafuta shekhe wa Kijaluo ili azungumze na wao.
Akikuta wengi wa Kikuyu anatafuta shekhe Mkikuyu azungumze na wao. Akikuta wengi wa Kamba, na mashallah watu wanasilimu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo matatu tushikamana nayo, wallahi tutaona mageuzi katika mitaa yetu na miji. Kukumbushana, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na vile vile ndugu zangu Waislamu kufanya da'wa, yani kualika watu wasiokuwa Waislamu waje kwa Uislamu kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rida ala al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami' sahabati wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Allahumma ashfi marda wa marda al muslimin warham mautana wa mauta al muslimin. Allahumma aminna fi awtanina wa sa'ir bilad المسلمين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة وفي كل مكان. اللهم عليك بجميع أعداء الإسلام فإنهم لا يعزونك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.